Mama mwenye miwani, weka mikono yako juu. Umepita kwenye msoto mkubwa, umepita kwenye vita ya ajabu sana, na hapo ulipo umekata tamaa, vitu vingi vimeharibika. Unanisikia? Vitu vingi vimeharibika. Mungu anataka kukujenga upya, anakurudishia vitu vyako vilivyotoka nje. Nyumba ulioko ni ya kupanga, ni ya kwako. Nyumba ulioko ni ya kupanga, ni ya kwako. Nyumba unayoishi, sauti ya mna. Nyumba unayolala ni ya kupanga, ni ya kwako, ya familia. Ina vita, ina vita kubwa sana, ina vita, inagombaniwa, na kuna vitu vingi unaviona usiku. Kuna habari unakabwa usiku, unapata shida ya kulala. Unajua leo hii fahamu zako zilifungwa. Wewe ni mtu una uwezo, lakini mikono imekufa. Wewe ni mtu una uwezo wa kufanya chochote, lakini fahamu zimefungwa. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Kila unavyotaka kutoka unashikwa miguu, kila unavyotaka kutoka unashikwa miguu. Yesu anakufungua minyororo hiyo. Na una ndugu wa kiume. Ndugu yako wa kiume yuko wapi? Yuko kwake. Amejenga. Wote mko kwenye cheni moja. Yeye ndiye alitakiwa kuona mbele, lakini amebaki kuwa jinsi ya kufa. Mifupa mikavu uitabirie, kwa jina la Yesu mpate uhai. Haleluya. Okay. Una mtoto mmoja? Una ndoa? Na kaka yako ana watoto wawili au mmoja? Mke wake yuko naye? Mifupa mikavu uitabirie, kwa jina la Yesu we wapate uhai. Haleluya. Mna mama wa kambo? Okay. Najitahidi ili nisikuambie kitu kibaya. Mna amani na mama wa kambo? Kuna vita kubwa ndogo?
Mungu anamaliza hiyo vita leo, laiti ungejua. Yesu anamaliza hiyo vita. Hiyo vita anaichukua yeye, anapigana yeye, anapigana yeye. Unalipwa mshahara wewe, unajua hakuna kitu unafanya, hakuna kitu unafanya, hamna maendeleo yote unayofanya, yaani kama inaisha tu. Ni kweli sio kweli? Miaka mingapi umeajiriwa kazi? Zaidi ya 7, zaidi ya 7. Hakuna income yoyote inayofanya kazi. Unajua hakuna kitu kibaya. Shetani anakuachia afya, lakini huna ng'o. Unapata tu nguo ya kuvaa basi, alafu kwingine amekanyaga. Oh, mifupa mikavu. Haleluya. Wacha nikwambie, wacha nikwambie kabisa, imebaki miezi 3 na kueleza kabisa, muondoke kwenye hiyo ardhi kabisa, mtolewe nje. Ila leo wataondoka wao. Oh, sijui kama umenielewa. Wanaondoka wao, wanaondoka wao. Waovu wanafukuzwa, wanatoroka pasipo kuguswa na mtu yeyote. Wako malaika wa vita. Kuanzia leo utafufuka, familia itafufuka, fahamu zako zitafunguliwa. Na ukitaka kujua, toa miwani yako, umeshapona saa nyingi, saa nyingi umeshapona. Jaribu kuniangalia, umeshapona saa nyingi, wala usiwe na mashaka eti una macho, unayo. Umepona saa nyingi. Kuna sio hapo tu mnakoishi, kuna na shamba lingine, kuna na eneo lingine la tofauti na hapo. Kuna eneo lingine lipo alipo. Unajua utafikiri niko kwao. Sio mimi ninayefanya, sio mimi. Mpe Yesu utukufu wake, sio mimi. Mpe Yesu utukufu wake. Sema Yesu, pokea sifa, pokea heshima yako. Hawatathubutu. Ana watu wengi, lakini wewe una Yesu. Mmekuwa watu wa ajabu, lakini kuanzia leo mtasomeka. Mmekuwa kituko mtaani, mmekuwa kituko miaka yote. Mungu atamuondoa huyo mama pembeni. Kwa mazingira ya kawaida huwezi kupiga makofi. Kwa mazingira ya kawaida huwezi kushangilia. Nikikwambia wewe ni tajiri, kwa mazingira ya kawaida huwezi kushangilia. Kwa nini? Wako wauliza maswali ya ujinga, usiwakubali. Mshangilie Yesu. Usiyakubali maswali ya ujinga, kubali maswali ya watu wenye imani. Kwamba itakuwaje? Mwambie sio wewe unanyeshaga mvua, na sio wewe unatoaga jua, na sio wewe unalishaga watu, na sio wewe unaletaga pumzi. Hiki ni kitu gani unakijadili? Mwenye kujadiliwa sio Yesu. Kuanzia leo Nafufua ndoto zako. Kuna vitu umekata tamaa kabisa. Nafufua ndoto za familia. Ndugu yako yupo? Yupo leo? Yuko wapi? Ndio. Ni dada. Eh? Mdogo wako. Okay. Na yeye anakopita ni pagumu. Ni kweli mama? Ni kweli? Unapita pagumu. Kwanza wewe ni mtu wa hasira kuliko mtu yeyote. Mtu una hasira za kuacha, kuzira. Una hasira sana. Ni kweli sio kweli? Msimamo wako utaingia ndani sasa. Unapona pia vichomi vya kwenye mbavu. Ni kweli? Vichomi. Nani anasumbuliwa na meno kati yenu wawili? Meno yanauma, meno. Kuna kansa ya meno. Kuna kansa ya meno inakunyemelea. Na pia wakati mwingine upande huo ambao unauma unashika mpaka mguu. Unapona leo. Kwa mamlaka niliyopewa mnapona double. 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 Be healed. Be healed. Healed in Jesus name. Parapasayandabo. Huyu ana misukosuko kazini, inaisha pia. Misukosuko kazini. Una misukosuko sana. Kibali hauna kazini kabisa. Hata kitu ambacho kinakustahili wamekukata. Wamekukata, ameelewa sasa. Wanakukata. Yaani wengine ndio wanachukua. Imagine unafanya kazi wenzako ndio wanachukua. Katika jina la Yesu Kristo narudisha posho yako. Narudisha malipo yako. Narudisha kibali. Mighty name of Jesus. Na kubandua ndani. Huwezi kuishi naye muda wote. Huwezi kuishi naye muda wote. Naitwa Channel, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Huwezi kuishi naye muda wote. Umefika mwisho wa kumuonea. Mpe nafasi yake. Toka kwenye nafasi yake. Na wengi mnaishi mahali ambako si kwenu. Unaishi kiwango cha maisha yako. Kumbe kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako. Unaendelea kuomba na kuomba, inafunguka leo, kesho inafunga. In the name of Jesus Christ. Ninavunja hiyo nguvu mpaka kwenye kiti unachofanyia kazi. Mpaka kwenye kiti unachofanyia kazi amekaa. Come out. Come out. Come out. Kwa jina la Yesu, huwezi vumilia nguvu ninayotumika nayo. Hutaweza kuvumilia hii nguvu. Hauwezi kuvumilia. Come out. Achia maono yake. Achia nafasi yake. Naongea na watu wengi hapa, ila wanamwangalia yule ni kama anaumwa yeye, ila wewe unaumwa zaidi. Come out. Come out. Njoo nje. Njoo nje. Ninakutumia mionzi ya moto. Ninakutumia mionzi ya moto. Ninakuunguza. Ninakuunguza. Amejificha kwenye kiuno. Umekaa kwenye kiuno ukiwa na shanga nyeusi na nyeupe. Ukiwa wewe ni Sharifu na Makata. Na wajua vizuri sana. The name of Jesus. Malizika. Malizika sasa. Mama mmoja amshike namna hii. Kiuno ndio hivi.
Malizika. Ufe. Na kata hizo shanga zianguke chini. Moja, mbili, tatu. Be free. Be free. Be free. Hallelujah.